Bismillahi rahmani rahim, walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema sallallahu alaihi wasallam. Inshallah, sasa tumeingia kaunti ya Kitui na hii ndio kaunti ya kwanza. This is the first county in Kitui. This is the first town in Kitui County. Mashallah. Ni kaunti ya nyumbani baada ya kuwa tumeingia Machakos, tumeingia Makueni, tumemalizia Kibwezi ambaye hapo tumemalizia Makueni County. Sasa tumeingia Ikutha ambaye ni tauni ndogo, tauni ya kwanza kuingia Kitui County. Assalamu alaikum. Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Hapa tuko ndani ya Kitui County, Ikutha Town, na huyu ndio imamu wetu Maalim Adam. Inshallah taala amepokea vitabu 50. Sasa atoe kauli inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina naitwa Imam Adam, Imam Masjid Taqwa Ikutha. Alhamdulillah leo tumekutana na watu wetu mashekhe wetu ambaye wametutembelea siku ya leo na wametuletea vitabu mambo ya sala na mambo ya kuchanga, kitabu ambaye imesaidia watu wengi sana mbeleni, ambaye sasa watu wengi sana wanahitaji. Inshallah Allah awajazie khairi na wapatie nguvu ya kuendelea da'wa zaidi inshallah taala. Allah awajazie khairi na tumepokea kitabu zaidi ya 50 na tumeshukuru sana.
Shukran, jazakallah. Na kabla tumalize, wallahi ni masikitiko makubwa, tumepata habari hapa kuna msikiti ambaye umefungwa kwa sababu umekosa waumini na hakuna kiongozi ambaye uko pale, na hizi habari zimekuja na matablighi, watu ambaye tablighi wameenda pale kwa ajili ya kutembelea Waislamu pale, wakuta msikiti umefungwa, wakafunja kifuli, wakaingia ndani, wamekaa siku 3, hakuna mtu ameona, wameondoka. Habari zimekuja mpaka hapa, na madamu hizi habari tumeipata, tutaelekea mpaka pale tuangalie mazingira ya msikiti vile ilivyo. Kuna umuhimu tukishafika pale tuone vile iko, tutapanga dawa Allah akijalia, tukishafika pale tuone mandhari ya msikiti vile iko, tupange dawa hata kama ni wiki 2 wiki 3, tukae pale na tupate kiongozi, ule msikiti uwike, msikiti usimame, upatikane watu kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala insha Allah taala. Kwa hivyo hii ni kazi ya ushirikiano sisi na nyinyi, ili dawa ifike. Shukran, jazakallah kwa hizi habari, na Waislamu wataipata kwa ajili ya dawa insha Allah. Jazakallah.
Achukua mlima kule huko, hauonekani vizuri. Haya ndio huo. Oh, no.
Naam, huu ndio msikiti ambaye umefungwa auswaliwi, hakuna mtu ambaye anahusika hapa. Subhanallah, maliki nas. Hii ni msikiti, nyumba ya Allah hiyo. Msikiti umefungwa, hakuna mtu anaswali ndani. Huu ndio msikiti. Subhanallah, maliki nas. Hii ilikuwa ni choo. Toilets. Naosha kona? Kwa. Chukulia. Ndio hapo ndani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hii ndio nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
La ilaha illallah.
Hakuna mtu anaswali ndani, msikiti umehama.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Hii ndio nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
La ilaha illallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Hapa ni msikiti ambayo unapatikana sehemu inaitwa Kanzauo. Kanzauo iko ndani ya Kitui County, barabara ya kwenda Mbitini. Hapa ndio Kanzauo. Kwa hivyo wallahi ni mtihani na mtihani mkubwa. Naomba sasa hivi saidio kamera kidogo hapo.
Inshallah.
Ni mtihani mkubwa sana, mtihani mkubwa sana nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mtu anasujudu ndani kama unavyoona Qur'ani ndio hizi. Subhanallah, subhanallah, hakuna mtu ambaye anakaa hapa. Lakini tukiangalia hapa ni kama kuna mtu huwa analala hapa.
Msala mdogo, kuna msala mdogo imam. Huu ndio msikiti fungwa.
Mswala mdogo wa zamani wa imamu ambaye ilikuwa ni hapa. La ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Na hii ni ya zamani sana, iliweza kuisha.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Misahafu iko hapo ndani, imejaa vumbi, msikiti ndio wazi ndani, hakuna wanaoswali hapa.
Hizi ni misahafu.
Hiyo ni misahafu
Misahafu kuna vitabu vya zamani.
Hawa subiri kidogo nakupigia. Msikiti wa Kiislamu ndio huu. Mazulia ndio haya.
Ni hatari sana. Hii ni hatari sana. Hivi ni vitabu cha Qur'an. Wallahi, huu ni msiba, huu ni mtihani. Hii ni kijiji ambacho huu msikiti ulijengwa na ukahachwa, hakuna Muislamu ndani ya kijiji. Leo kama kuna Muislamu hata angefagia na kuwe kuna harakati ambayo inafanyika hapa, lakini hakuna Muislamu hapa, na msikiti ndio huu uliojengwa na ukahachwa. Sasa kitu iliyobakia hapa ni kutaka kujua wasimamizi na hii ardhi, tuweze kujua utafanyaje ili msikiti uweze kunawiri. Hapa ni sehemu ambayo kijiji karibu hapa. Hapa ni karibu town hapa. Tunaweza kufanya dawa hapa na watu kupatikana na msikiti ukawika na wakapatikana watu kuabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo nataka na harakati kubwa sana. Huu ni msikiti ambaye mara nyingi tumeambiwa umefungwa katika kaunti ya Kitui, karibu na barabara kwenda Mbitini.
Chukua juu, chukua juu
Hapo ndio Kanzauo.
na kanza huko ndio njia kwenda
Kanzauo, Kanzauo. Kanzauo, barabara kwenda Mbitini.
Mbitini.
Kwa hivyo inshallah tunaweza kufika
Hata tukiwa hapa Mbitini ndio karibu kuliko mahali tumetoka.
tukiwa hapa Mbitini ndio karibu. Kwa hivyo ujumbe ndio huo, hii ndio nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na tumetoka kule kanisa.
Kama unavyoona hiyo ni Qur'ani, Masjid Nur Kanzauo. Kama unavyoona Kanzauo.
Hiki tunaweka kitenge mimi nakipokea hapa vumbi pia Inalia tu kuuliza Muislamu mko wapi? Ilikuwa iongee. Kama akaleta nuru ya Muislamu mwenyewe inalia. Kama za kitabu nikasikia hapa.
Tumefika hapa kuna msikiti ambao tumeambiwa umefungwa, ndio huu. Tumepata maelezo, msikiti umefungwa, hakuna anayeswali, hakuna imamu, hakuna maamuma, hakuna mtu yote anafanya ibada. Msikiti umejaa vumbi, misahafu ndio hiyo imewekwa tu, misahafu imewekwa imetupwa. Ndio sehemu ya kibla.
Ni sawa, msikiti unaendaje? Nakosa watu tu.
Kwa sehemu za Ukambani huku, kwa sehemu za Ukambani.
Mkono wako huo.
Kupiga.
Subhanallah, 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 subhanallah. Subhanallah.
Hapo ndio nilikuwa nasema tuswali. Ni sawa? Wanasema sisi tunaswali hapa.
Kwenye hilo box hapo. Ungekuwa mkubwa kwanza. Msahafu mkubwa. Kuna huu mwingine mkubwa huko. Na ilibidi tuichukue misahafu yote tuitoe kwenye msikiti sababu inajaa vumbi, imechafuka, nyumba ya Allah imejaa vumbi.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni baada ya kupatiwa habari hizi katika kijiji cha Ikudha na imamu wa Ikudha, Mwalimu Adani, Mwenyezi Mungu amlipe kheri. Hizi habari baada ya kupatiwa kwamba kuna msikiti uko hapa ambaye hutumiki, msikiti ni kama huu ambaye mnauona hapo. Ukiangalia kulikuwa na stima, mabusati yako, Qur'ani zipo, ina maana kule nyuma kulikuwa na activity ambayo ilikuwa inaendelea, lakini ghafla ni kama ilikuja ikapotea, na kwa muda mrefu ni miaka, kwa sababu vile madirisha imeisha, vitu imechukuliwa ndani, hakuna chochote, imebaki ni hiyo masafu kidogo na hiyo busati iko pale chini. Ina maana kuna harakati ilikuwa ikifanyika. Sasa Allah akinijalia, insha Allah tutarudi kwa mara ya pili. Kurudi hapa, tutarudi kwenda kwa chifu, kwa viongozi wa hapa, watueleze ilifikafikaje msikiti ukajengwa hapa na wale wasimamizi, ili tuweze kuuisha msikiti kama huu, wapatikane watu wa kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu imekuwa ni masikitiko makubwa nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala Haina watu kufanya ibada ndani. Kwa hivyo inshallah Allah akitujalia, tushafika, tumeona mandhari, tumejua ni wapi, tumehakikisha ni kweli msikiti umefungwa na hakuna mtu anayefanya ibada, kijiji hakina Muislamu kwa ufupi. Sasa inshallah Allah akijalia tutakuja kujua mbichi na mbivu inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah heri inshallah.